Kimari kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mwekezaji mmoja mwenye asili ya Kiitaliano huko Jacaranda, eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi, amekamilisha ujenzi wa shule ya Junior Secondary iliyogharimu mamilioni ya pesa kwa madhumuni ya kusaidia wanafunzi ambao hawakuwa na madarasa kwa shule zao. Wanafunzi hao wanatoka kutoka jamii zisizojimudu na walikuwa na changamoto za mahali pa kusomea. Pascal Tirito ambaye ni mwenyekiti wa Jacaranda Beach Resort alianzisha shule ya msingi ama shule za msingi zaidi ya miaka 10 iliyopita kuanzia chekechea hadi shule ya msingi, ambapo ilipofika mwaka jana wanafunzi waliojiunga na junior secondary walilazimika kuanza masomo yao katika shule hiyo ya msingi. Juhudi zake aidha zimepigwa jeki baada ya wawekezaji wengine kutoka kwa Jumbo Beach Resort na Bravo Beach Resort kununua madawati, meza na viti vya kukalia wanafunzi ambavyo vilifikishwa shuleni na wanafunzi waanze kusoma.
We're very happy to do this. This is part of a project to give back to the community. It's just the first step of several we're going to do. We're soon going to give an ultrasound machine to a primary care here.
We have to give hope for the better future to all this community in this area, and especially us that we are working in a tourism.
You know, the dream you do during the night. This one was not a dream, it was a project. Project that I have here and I realize. It's not a dream of one night. It's a process. It's a project process.
Tunajua tu ni Mungu ndo ambaye amemtumia Mr. Pasquali ambaye tunamuita chairman wa Jacaranda, anatupatia shule ya junior secondary siku ya leo, na pia watu wa Bravo nao wametuletea desk 80.
Eneo hili kabla kujenga hii shule kulikuwa ni msitu mkubwa, lakini tunaona kwamba mwaka 2010 ulitujengea Jacaranda Beach Primary School, na pia 2012 ukatujengea nasari inaitwa Viaji Nursery School, na hii ni shule ya tatu ambayo umetujengea.
Kwingineko, mbunge wa Nyeri mjini Duncan